For the first time, Nairobi Senator Edwin Sifuna has openly signaled his intention to run for president in next year's general election. Speaking in Bungoma, Sifuna said it is Kenyans who will ultimately decide whether he is fit to succeed President William Ruto, as several leaders have publicly endorsed his presidential bid. So is Sifuna preparing to enter the presidential race? NTV's David Muthoka reports.
It was at the funeral of Eric Wamboka, the brother of Bumula MP Jack Wamboka, that various leaders threw their weight behind calls for Nairobi Senator Edwin Sifuna to vie for the presidency.
Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wale wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati huu. Haitakuwa ni mambo ya emotions na mambo ya kuitiwa kiti, atuwe kuja hapo kuwe prime minister, kuja kuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo hii cheo ya Wetangula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo.
Na mkiona mimi nimesimama imara na Mheshimiwa Sifuna, ni lazima mjiulize ni kwa nini. Mjiulize ni kwa nini.
Ukweli ni kwamba huyu kijana Sifuna ametoka wakati iko opportunity kubwa ya kwenda mbele. One, ni kijana. Saizi kuko na msukumo wa vijana wa Gen Z. Pili, ako katika jamii ambayo ni kubwa mno.
Wangapi hapa wameamua tunapindua hii serikali kwa hali ya kidemokrasia? Nione kwa mkono. Nione one term, one term, one term, one term, one term. Sasa tumkubalie tutembee na Sifuna, tuende kila mahali, tushikane na watu wengine, tutafute Kalonzo, tutafute Matiang'i, tutafute Wamunyoro, tutalete Orengo, tukae chini tuamue ni nani atashikilia hii kitu.
Sifuna akikuja hapa atuambie yeye leo, kwa sababu tuko na mawiki mawili kufika kwa mwaka election, atuambie anasimama, kama asimami aungane na sisi kwa United Opposition twende mbele.
When it was his turn to speak, Sifuna, addressing a crowd in what is widely regarded as his political backyard, appeared to embrace the growing calls for him to seek the country's top seat.
Sisi Biblia inatuambia Mungu ataturejeshea miaka yote ambaye ililiwa na nzige. Hawa wananchi hawa ndio wenye kupeana title zote. Hata mimi kule ODM wanafikiria wakininyang'anya katibu mkuu, wakifikiria wakinitoa kama naibu kiranja wa chama ama wa wale walio wachache kwenye Senate, wanafikiria hamutanirudishia. Nyinyi ndio wenye kupeana. Saa hii nasikia mnasema mnataka kunipea kiti ingine. Mumeamua? Mumeamua? Mimi nawaamini kwa sababu hiyo viti yote ni nyinyi mnapeana.
His remarks are now likely to fuel debate over who will eventually carry the opposition coalition's presidential flag, with Wiper leader Kalonzo Musyoka, DCP leader Rigathi Gachagua, and Jubilee's Fred Matiang'i all having declared interest in the race. Meanwhile, Sifuna's bid also received a boost elsewhere, including during the National Governing Council meeting of the People's Renaissance Movement, where Saboti MP Caleb Amisi, who has been proposed as the party's leader, backed the Nairobi senator's presidential ambitions.
We are going to have one movement, but the leader of that movement must look like the movement. Tukisema hivyo anasema unagawanya kura. Kura ya nani? Wewe uko na kura gani unagawanya? Tulisema tunakuja na uba na tuko na ngo, mturuhusu tuwapa. Tuliwaambia Ruto aende mkakataa. Mkasema mwizi wetu. Tena mtuletee mwizi mwingine, my friend. Mtapatana na Caleb, nitawanyorosha, nitawanyorosha.
Kama Rigathi Gachagua anachaguliwa president, sawa, kwa United Opposition. Kama ni Kalonzo, sawa. Kama ni Matiang'i, sawa. Lakini kiti ya deputy president, we must give our son Edwin Sifuna aende akalie kwa hiyo kiti.
Hiyo kiti Waluhya tumebook ya deputy president. Hapo sisi tumetumika miaka mingi. Kazi yangu mimi haiwezi kuwa kwenda kupigia watu wengine makofi, wapate president, wapate deputy, alafu jamii yangu ikae kando.
Away from the presidential politics, the funeral also witnessed a heated political exchange between Sifuna and Kimilili MP Didmus Barasa.
Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma wanakupatia mia mia, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga. Bana befwe mulembe. Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu.
The funeral proceedings came to an abrupt end barely a few minutes into the Kimilili legislator's speech.
Niendelee, niendelee. Kama mnakuja kunipiga basi niwache microphone niende nyumbani. Ama maana gani? Basi wacha niende nyumbani basi.
David Muthoka, NTV.